Kagera mulio, mambo vipi watu wangu wa nguvu? Karibuni sana, karibuni sana Kagera. Kwa mara nyingine tena nitumie fursa hii kuwakaribisha tena Kagera katika msimu wa sikukuu katika tamasha la Ijuka Omuka. Nakumbuka mwaka jana tulifanya vizuri, mlifurahia, tulisherehekea, lakini mwaka huu mambo yameboreshwa zaidi. Na ndio sababu nikaona niwajuze mapema kwamba mwaka huu msimu wa sikukuu tamasha la Ijuka Omuka ni fire. Usipange kukosa. Ukikosa likizo hii kuja Kagera, basi bora uahirishe kuja Kagera miaka yote. Mwaka huu wana Kagera tumewaandalia tamasha kubwa la Ijuka Omuka ambalo litakuwa na vionjo mbalimbali, lengo likiwa ni kuwafikia wana Kagera wote kufurahia msimu wa sikukuu. Tamasha letu litaanza mwaka huu. Tamasha la Ijuka Omuka litaanza kwa sala na maombi, ambapo tutashirikisha viongozi wa dini watakuwepo katika uwanja wetu wa Kaitaba, maaskofu, mashehe, wachungaji, mapadri na wainjilisti na sisi wananchi wao. Lakini kutakuwa na kwaya mbalimbali za makanisa yetu ya madhehebu yetu yote yaliyopo mkoa wa Kagera, lakini bila kusahau pia kaswida na madufu vitakuwepo. Lengo ni kuombea mkoa wetu. Lakini baada ya siku hiyo ya sala na dua, tutafuata sasa ufunguzi rasmi wa tamasha letu, na baada ya hapo tutakuwa na maonyesho yatakayodumu kwa muda wa siku 5. Lengo la maonyesho haya ni kuonyesha shughuli mbalimbali na bidhaa mbalimbali zinazozalishwa katika mkoa wetu wa Kagera. Lakini tutalenga zaidi kuangazia vijana wetu ili muone creativity na innovations wanazofanya vijana katika sekta mbalimbali ikiwemo kilimo, ufugaji, uvuvi, uchongaji na kadhalika. Lakini pia pamoja na maonyesho hayo ya vijana, wanawake, wafanyabiashara mbalimbali watapata fursa ya kuonyesha shughuli mbalimbali wanazofanya na bidhaa mbalimbali, na wataruhusiwa kuuza bidhaa mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo maonyesho haya yatadumu kwa muda wa siku 5 na yatakuwa ni mazuri sana. Lakini ukiacha hayo maonyesho, kutakuwa na shindano la ngoma za asili ambalo nalo pia litafanyika katika uwanja wetu wa Kaitaba, ngoma za makabila yote. Unajua sisi Kagera ni mchanganyiko, tumechanganyika makabila mengi, lakini nitayataja makubwa manne. Tuko Wahaya, tuko Wanyambo, tuko Wahangaza na Wasubi. Kwa hiyo wote tutashindana kuonyesha ngoma zetu za asili, mavazi yetu ya asili na kadhalika, na chakula chetu cha asili. Kwa hiyo siku hiyo naye kwa mambo yatakuwa ni fire. Na washindi katika mashindano haya ya tamaduni zetu watapata tuzo siku ya kilele. Lakini ukiacha mashindano haya ya tamaduni, kutakuwa na mechi kabambe, mechi ya timu kubwa ambazo zinashiriki katika ligi kuu. Timu mbili zitachuana katika uwanja wa Kaitaba ili kumpata mshindi mmoja. Lakini hii itakuwa ni mechi ya kirafiki na ni matumaini yetu itasaidia sana wadau wetu kuenjoy. Lakini pamoja na timu hizi tutaziunganisha timu zetu za majimbo, kwa sababu majimbo yetu yamechezesha ligi za waheshimiwa wabunge wetu. Sasa kila timu iliyoshinda kwenye jimbo husika zitachuana sasa kupata mshindi mmoja wa kimkoa ambaye ligi yetu sasa hiyo sisi tutaita, mashindano yetu tutayaita Samia Cup. Hii lengo ni kuchachua hamasa katika mpira wa miguu na kuibua vipaji na kuwatangaza vijana wetu ambao wanacheza vizuri mpira wa miguu mkoani Kagera ili waweze kuchukuliwa sasa na timu kubwa kubwa. Lakini pamoja na hayo mazuri yote, bado serikali tuna wajibu. Kwa hiyo tutakuwa na siku ambayo kutakuwa na presentation ambayo tunasema toa taarifa kwa waajiri. Sisi tunaamini sisi serikali ni waajiriwa na waajiri wetu ni wananchi. Kwa hiyo tutaweka siku hii ambayo wadau mtakuja mtasikiliza, na mimi nitafanya wasilisho maalum kueleza serikali ya awamu ya sita kwa mwaka 2024 tumefanya nini katika mkoa wa Kagera. Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametuingizia shilingi ngapi mkoani Kagera, na sisi kupitia halmashauri zetu zote na taasisi zetu zote za serikali tumefanya nini na fedha hizo. Tutaelezea kuhusu umeme, maji, miundombinu ya barabara, Kilimo, afya, elimu na kadhalika. Usipange kukosa, lazima tuwaeleze tumefanya nini. Lakini pia kutakuwa sasa na siku ya mwisho ya kufunga tamasha letu, ambayo hii itakuwa ni tafrija. Tafrija hii itaambatana na kula vyakula mbalimbali vya asili ya Kihaya ambavyo vitakuwa vimeandaliwa, lakini kutakuwa na onyesho la mavazi. Onyesho la mavazi tukionyesha mavazi maalum ambayo huvaliwa na makabila hayo. Lakini hata mimi sitakosa, nami nimejipanga kushiriki kuvaa, kuonyesha mavazi wanayovaa bibi zangu wa kutoka mkoa wa Kagera. Sitaki kuwaangusha, niko kabisa gado kimila kudumisha mila hizi. Na kutakuwa na muziki wa taratibu ambao watu wote wataweza kushiriki kucheza, kufurahi, kuonyesha namna ambavyo tumefurahia mwaka wetu wa 2024 mkoani Kagera na kuangazia mafanikio ambayo tumeyapata. Lakini mwaka huu tumeongeza tena vionjo vya burudani. Fukwe zetu zote tunaziandaa, tunazisafisha, tunaziweka vizuri ili zote zitumike kwa burudani, haswa kuwalenga watoto kuweza kupata kucheza na kuenjoy fukwe zetu. Lakini pia tutakuwa tumeandaa eneo maalum la kuchezea watoto tukiwa tumeweka bembea na michezo mingine ya watoto. Tafadhalini sana wageni wetu mnaokuja, msiende na watoto baa. Tumeandaa maeneo maalum ambayo watoto watabaki wakicheza, wakifurahia Bukoba yetu, wakifurahia Kagera yetu. Lakini nirudie tena kuwaomba, usipange kukosa kuja Bukoba likizo hii. Mambo yetu ni fire. Kagera oye!